Sheikh Nasr, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unampenda mtazamaji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sheikh Saudi, vipi anaweza muumini kuishi katika hali ya utulivu tena ametua, pamoja na kuwa anaambatana na anaishi na mitihani mbali mbali? Vipi ataweza kuwafikisha baina kuwa ametulia na mitihani ambayo inamkumba?
Naam, kwanza muumini yote anajua kuwa hii au haya maisha ni mtihani. Sawa.
Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Kwa hivyo anajua, kaisha jua.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo hiyo kujua hivyo tu inatosha kumwacha mtu aishi katika utulivu.
Kuona kwamba ni kitu cha kawaida.
Sawa. Ya pili, nitakupa mithali.
Naam.
Tuseme kuna mtu maskini sana, hata chakula cha akila mchana hajui atakula nini usiku, ana chochote, lakini ghafla akaambiwa ami yake kafa, na ami yake alikuwa milionaire mwenye mapesa na hana mrithi yote isipokuwa yeye.
Subhanallah. Naam. Allahu akbar. Yeye.
Akishapewa ile habari
Allahu akbar.
atakuwa katika hali gani?
Atafurahi mno labda.
Japo na juu ya kuwa ile furaha aliyoipata bado hata shilingi moja au pesa moja ya kuingia mfukoni.
Naam, naam, naam.
Sasa ataishi katika furaha kwa sababu anajua ni process tu, zikiisha atapata.
Atapata mali. Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema afaman wa'adnahu wa'dan hasana fahuwa laqihi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu kaisha tupa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala ahadi njema na tutaikuta.
Ameshatupa ahadi njema na tutaikuta.
Kwa hivyo tukisha jua hivyo, masaibu dunia yote, matatizo yote ya dunia yanakuwa si kitu kabisa.
Allahu akbar. Tahun, tahun. Naam, barakallahu fik.
Kwa hivyo tunaishi katika utulivu na tunaona tunavumilia yale mitihani tunaoipitia.
Naam. Naam. Barakallahu fikum Sheikh.
Amin, amin ya rabbil alamin.
Faida kubwa kabisa nimeipata. Hebu elewa, muelewe. Hebu rudia klipu hii mpendwa mtazamaji mara mbili, mara tatu, mara 10 mpaka umfahamu Sheikh Saud amesema nini, ili uhakikishe ya kwamba umepata utulivu.
Barakallah.
Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.